Disemba 31 mwaka 2018. Kesho itakuwa tunaadhimisha sikukuu ya kuingia kwa mwaka mpya mwaka 2019, na hii leo ni dondoo online za mwisho ambazo tunakuletea ndani ya mwaka 2018. Mimi naitwa Sangu Joseph, ni mkali ambaye kila siku nakuletea hizi kali ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia serikali ambazo zimekuwa shared kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter. Cha kufanya sasa hivi ingia Twitter pale kwa kuandika @radio, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV, itakuja account ambazo zimekuwa verified. Utakachofanya ni kubonyeza like ama follow ili uweze kupata hizo story kali zinazokuja kila wakati. Lakini pia kwa upande wa Facebook ukiandika East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television mabano EATV, itakuja account ambazo zina wafuasi wengi kinoma. Cha kufanya kwetu kubonyeza like ama follow ili zile story kali ziweze kuja kwako kila wakati. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea leo hii hapa kunako www.eatv.tv ni kwamba mambo sasa aelezea mstaafu aliyepigwa milioni 120. Kama ambavyo unafahamu, hivi karibuni Rais Magufuli alielezea juu ya kwanza kutumika kwa kikokotoo kile cha zamani katika mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia kile kikokotoo kiliwalenga mno hasa wastaafu ambao watakaostaafu katika miaka ya hivi karibuni. Basi kuelezea story kuhusiana na wastaafu, Kamanda Mambo sasa leo amefunguka juu ya kuwepo kwa mstaafu mmoja ambaye amepigwa milioni 120. Unaweza ukajiuliza alipigwa katika mazingira gani kipindi hiki cha Magufuli? Basi majibu yote tutapata kwenye hilo chimbo ambalo nimekuelekeza. Story nyingine ni kwamba mbunge anayetaka urais miaka 7 aeleza anachojivunia. Si mwingine bali ni Juma Nkamia, ni mbunge kutokea jimbo la Chemba mkoani Dodoma. Amefunguka na kueleza ya kwamba yeye licha ya kutaka urais ama licha ya kutaka uchaguzi ufanyike kwa miaka 7 kwa kile kidai kwamba ni kukwepa gharama, ameeleza kitu ambacho anajivunia ndani ya jimbo lake. Unaweza kujiuliza ni kitu gani na mahusiano vipi na kile ambacho amekitaka kwamba uchaguzi ufanyike kila baada ya miaka 7. Majibu yote tutapata kwenye ile chimbo ambalo nimekuelekeza. Aliyezuia kitanda kusafirishwa apewa adhabu. Kama unafahamu, hivi karibuni kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ili kulisambaa kwa video fupi ambayo ilikuwa ikionyesha kutokea mkoani Tanga, ikionyesha kuwepo kwa mabishano kati ya abiria na mmoja kati ya maafisa wa wakala wa misitu Tanzania, na ugomvi mkubwa ulikuwa ukielezea afisa anahoji juu ya kusafirishwa kwa kitanda, na kasikika kelele za raia ama za abiria wengine wakihoji, kwa nini mnatuzuia tusisafirishe kitanda? Hamjatupa elimu, hamtuelezi mnazuia kwa mujibu wa sheria gani, lakini pia hamtuelezi mnazuia kwa mujibu wa kanuni ipi. Basi leo hii hapa kupitia wakala wa misitu kuna sura ambayo tumekuwekea leo hii kwenye www.tv.tv juu ya kile ambacho amekeleza juu ya adhabu walioitoa wa yule afisa ambaye alionekana kama kutotaka kutoa elimu juu ya kile juu ya usafirishaji wa kitanda, alitamani kutumia nguvu na lugha ambazo zilikuwa hazina staa. Basi kunako michezo na burudani leo hii ni kwamba Manara aishtaki Yanga. Si mwingine ni msemaji ama afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, mabingwa hawa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, ametoa mashtaka yake na kupeleka Yanga. Unaweza kujiuliza mashtaka yake amepeleka wapi? Basi majibu yote tutapata kwenye ile chimbo ambayo nimekuelekeza la www.eatv.tv. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter, and happy new year.